Chenye wachawi. Kijiji kinaongoza. Asubuhi watu wanaanza kwenda kufanya shughuli zao za kila siku, wanakaa kufuatilia maisha ya watu. Imekuwa kama bado bwana. Sasa wewe pia nataka nikawa wachawi katika kijiji hicho hawakuwezi kukua wewe. Afadhali sisi tumekutana na wewe kweli, sisi bwana sendu. Aya bwana, achana na mimi. 200,000.
Sina hiyo 200.
Hapo sasa mimi na wewe ndo tunapokosana.
Tugombane hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe mnaona yaani mmeongozana saa hizi nini, yaani fresh. Yaani kama akijatokea kitu swala la mtoto, yani kujaza hivi familia. Nyewe watai washtui, yani fresh. Na miaka sina haja ya kuitwa mjomba. Endeleeni, fanyeni yenu, endelea kuponda mali kula ujana. Na masuala yote yani mi sina pressure, mimi sina mpango wa kuitwa mjomba yani.
Juma. Juma, sipendi ukorofi na wewe. Sawa.
Sasa hapo mimi nimetoka ukorofi mimi. Swala kusema kweli, kwa shemeji mjitahidi kupata mtoto, hiyo ubaya huo. Kila siku mama analalamika. Haoni faida. Hata siku moja ya kuwa mtoto wa kike akuolewa, mtoto wa kiume lijali kama mimi. Sasa kama mimi mbaya. Shemeji, wewe endelea tu kuponda ponda mali kula ujana na kubana matumizi. Bana matumizi. Matumizi sasa hivi hali ngumu. Alafu kitakachotokea sasa mbele ya safari mtakuja kujua mtakuja kunitajia hii ngariba alomtairi nyani nani. Ukifa na kutia kibuzi. Ukifa una mtoto, watu wa kibuzi. He, babu. Walifaa kuongea uwezi, kumbe hata kutia mimba uwezi. Wajinga. Watu wanataka, watu wanajaza familia, dunia inajaa, inapendeza kwa sababu ya watoto. Wewe kuongea uwezi, kumbe hata kutia mimba, kumbe pumbavu uwezi, wewe mjinga mmoja. Kijiji kizima hichi natangaza, wewe bwana hajui kutia mimba. Babu. Wewe na kipumbavu.
Sesi mwanangu, mpaka leo hii hujatafuna hata embe mbichi. Unachotegemea nini? Na mimi na hamu ya mjukuu. Na hamu ya kucheza na mjukuu. Hivi kila siku nakaa nacheza na watoto wa watu tu. Moyo unauma. Amekushindwa, mwambie akurudishe nyumbani.
Mama, muda ukifika kila jambo litakaa sawa.
Muda gani mama? Muda unazidi kwenda. Muda gani unaofikiria wewe? Mpaka sasa hivi mna miaka mingapi? Mwambie bubu wako akurudishe nyumbani, sawa? Umenielewa eh?
Nilienda kwa mama leo. Kwa mama. Kwa mama. Kusema wewe kuhusu mtoto.
Wenyewe. Za hapa.
Salama.
Kama mama.
Marahaba, mjambo?
Kwema.
Kwema. Karibu. Kwa salamu hodari, lakini kwa mambo mengine hamna kitu. Yaani mpaka leo hakuna mjukuu, hakuna nini. Lipo lipo tu. Mimi nataka mtoto, nataka mjukuu. Yaani wewe sikupendi, ninavyokuchukia.
Mama.
Mama nini? Mama nini? Namchukia ndiyo je. Wazee wote wana wajukuu, wana watoto, lakini yeye yaani jinsi ninavyomchukia. Simpendi. Na laiti angekuwa anajua kama simpendi, sasa angeshakurudisha. Wanaume wenzie wote wanatia tia mimba, wanazalisha, wana nini, lakini yeye yupo tu. Watu kama ndo wanasomea lalbadili.
Wewe za siku.
Salama za kwako?
Salama. Afu darasani ukoga mkorofi wewe, unakumbuka shogangu?
Nakumbuka shoga yangu, niambie.
Safi. Siku hizi ndo umehamia huku?
Nimehamia huku lakini naenda fuata udongo kule, si unajua tena.
Jamani, hongera.
Asante. Vipi, umeolewa?
Na mimi nimeolewa.
Vipi shoga yangu, una watoto wangapi?
Bado sijajaliwa kupata mtoto.
Jamani, pole, Mungu atakupa.
Asante mwaya.
Ah, shoga yangu, Mungu akipenda naenda kule kutafuta udongo.
Sawa.
Haya, bye.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Chenye imepoa. Lakini mwanangu, usione kama mimi nakuchukia. Nakupenda sana. Ila kikubwa zaidi, nataka tuongeze ukoo. Kila siku mwanangu mambo yanaenda ndo yale yale tu.
Mbona mimi sasa hivi Bitishi ni mjamzito?
Nini?